Hiyo ebana bigi kutokea 245 Tanzania, moja kwa moja kutoka CHRIS MEDIA 24 na Mfiko wa Digital TV. Ebana, hii hapa ni kona pekee ya burudani, sehemu ambayo ebana unazipata zile taarifa zote ambazo zimekuwa zikiruka na ebana kuwa zikihangover kwenye masuala mazima ya B-Day and burudani kutokea Tanzania, stori za masuperstar kutokea hapa lakini nje ya mipaka ya Bongo, zote hizo ambazo unaweza kuzipata hapa, na anayekuwa na kusukumia ili gurudumu anahakikisha kwamba unakuwa anakata kiu yako ya burudani ni mtu mzima Chris kutokea hapa hapa CHRIS MEDIA 24. By the way, I'm good and nahakikisha kwamba nakupatia info and high hope kwamba upo good kinoma noma. Januari yako bwana unaisukuma taratibu. Walisemaga Januari of course inakuwa ngumu. Vipi kwa upande wako, iko vipi bwana? Mimi natumai iko poa kabisa na inazidi kusonga. So bana, tuendelee kuzipata taarifa za burudani. Kwa wale ambao kama ndo first time unakutana na sisi, ungana na watu ambao of course tulikuwa nao since long time, wamekuwa wakienjoy. Issue ni ile ile, gusa kodi yako, subscribe, kisha dial notification kwenye simu yako ili kuruhusu taarifa tunazokuwa tunaziangusha, basi unakuwa unazipata moja kwa moja. So bana, moja ya issue ambayo tunayo sasa hivi kupitia Mfiko wa Digital TV, lakini pia CHRIS MEDIA 24 ni kuhusiana na mtu mzima anaitwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bana amekuwa ni msanii ambaye anafanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki bana, kuanzia hapa ndani lakini kutoka nje ya Bongo, ikiwa na maana ya kwamba nje ngoma ambazo anakuwa anazifanya hapa Bongo zinakuwa zinaenda viral kinoma noma, na hata ukimpa collaboration mwamba amekuwa akifanya poa sana. So tumeona mwaka uliopita 2024 ameweza kufanya show ambazo zimeweza kuthibitisha kwamba bana jamaa kweli ni big kutokea 245 bana. Tumeona akiwarusha bana kwenye tuzo za CAF pale au tuzo za CAF Awards bana, lakini tumeona akikiwasha pale Abidjan, tumeona akikiwasha sehemu tofauti tofauti. Tumeona juzi tena amesign deals bana za kuweza kuzunguka dunia 2025 ambayo itafanyika mwaka huu hapa. So inaonyesha kwamba ukubwa wa mtu mzima Diamond Platnumz ni kweli bana waku bana kufurahia sana Tanzania. So bana, mwaka jana kabla mwaka hujaisha 2024 alitangaza kuwa ataweza kuachia collaboration yake ambayo na DJ moja kutokea huko bana Marekani. So hiyo collaboration mtu mzima Diamond ameweza kuithibitisha yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, so kwamba ilikuwa imesha tangazwa kwamba itaachiwa mwaka huu 2024. So kwa upande wake bana itakuja kudondoka hiyo album mwaka 2025 na aweze kuthibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tumezima ameweza kuthibitisha hilo kwamba new hit bana, kwa sababu ameweza kushare kionjo cha ngoma hiyo ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu 2024. So bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond ameandika kuwa ya brand new hit loading bana, new brand new bana, yeah, brand new hit loading ndio kitu ambacho kimeweza kuandikwa na Diamond, huku akionyesha ile video ambayo inamuonyesha kivibe kinoma noma bana. Get time tukie hapa afuta kujitongea kidogo. So hii hapa ni kionjo kidogo cha ngoma yake Diamond ambako ameweza kuirelease. Ukipita kwenye comments bana, mtu wa kwanza namuona official Baba Levo anakuambia down baba, akiweka emoji fulani za kunyosha mikono juu. Lakini huyu anakuambia Diamond msanii wangu namba moja, hamna mwingine. Lakini huyu anakuambia we jamaa ushavukaga kabisa, anakuambia watachagua wenyewe mnazika au mnasafirisha. Lakini anakuambia big kwa mikono juu, lakini anakuambia let's go. Nakwambia tajiri Diamond Platnumz bana ni Simba alu hele ni kubebe old bana. So wengine wametoa emoji fulani hivi za makopa kopa wa the fire akikubali moto wa mtu mzima Diamond ambaye ni big kutokea 245. Lakini kwa upande wake wanakuambia hebu tag Willy Paul au ni baba yake. Kwa alafu mashabiki wa Simba karibuni kwenye peji zetu bana. Huyu anakuambiaje kaka, hizo emoji ina imani au mmelewa tofauti? Lakini nakwambia we Simba utatunguzia simu huku kwa hizo hiti. Lakini wamecomment nakwambia we zombie. Lakini nakwambia hiyo nakwambia aje bwana, mimi nasemaga ya Diamond Platnumz ni ndiye mfalme wa kimuziki wa Tanzania, yaani Bongo Flava. Ukitaka wewe uje na fakti zako. Lakini nakwambia blow umeisha. Nakwambia huyu anakuambia na unataka Grammy hivi au so, lakini nakwambia aje bana Diamond Platnumz ni msanii bana Diamond Platnumz Blow Nasibu, naomba huu mwaka nifanye nyimbo moja na wewe blow wangu.
Najua sio rahisi, lakini endapo ukiniona ujumbe wangu bro, naomba unibadilishie maisha ya mziki wangu. Najua bro, nashukuru wewe ni mwenye huruma na upendo, nisaidie mdogo wangu, ni mdogo wako, nina uwezo mkubwa sana, wish ungepata kusikia kazi yangu bro. So huyu kama amekuja kuomba bana shout out kwa Diamond Platnumz, lakini mwambia hiyo ngoma kwa mbali tu inafunga mwaka 2025 Zoba na tuko Januari. Wengine wameendelea kutoa comment zao kwa kusema kuwa kwa taarifa za ajali za barabarani msiache kutembea ukurasa wa na kupia Simba la Msimba. Emoji za fire ni nyingi sana, watu wamekubali humoto wa mtu mzima Diamond bana, kwa sababu amekuwa akifanya vitu ambavyo imekuwa vinatisha. Huwa nakwambia nasikia sauti ya Baba Levo au sio bana? Huyu ni Diamond Platnumz kupitia peji yake Instagram ameweza kuthibitisha kwa kuweza kuandika bwana, here new plan hit London. Yo bwana, mtu mzima yuko zake nje ya mipaka ya Bongo huko la. Mimi naitwa Chris Junior.